Pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wafadhili wetu wa PEPFAR ambao wanafadhili mradi huu katika hayo maeneo, hizo wilaya ambazo zinatekeleza mradi huu. Na tunatambua umuhimu wa juhudi za kupambana VVU na UKIMWI zimekuwepo toka huko mwanzo. Kila mdau amefanya kwa nafasi yake, kila mtu amefanya kwa nafasi yake. Kwa hiyo basi nitoe rai kwamba tuendelee kupambana, tuendelee kufanya kazi ili kwamba tuweze kupunguza maambukizi ya VVU na UKIMWI katika maeneo yetu. Na kwa takwimu zilizopo, makundi ambayo yako katika hatari kubwa ya kupata maambukizi ya VVU na UKIMWI ni jamii ya wavuvi pamoja na vijana, hasa wasichana walioko katika rika balehe. Kwa hiyo tunatakiwa hayo maeneo tuyakazanie sana ili kwamba tuweze kupunguza maambukizi ya VVU na UKIMWI miongoni mwa hayo makundi. Kupitia mradi huu tuna nafasi nzuri ya kuimarisha huduma zetu za kupima VVU na kuhakikisha wale watu wote ambao wamepimwa basi wanaunganishwa na huduma. Pia kuwaelimisha zile njia za kuweza kuzuia maambukizi, kujilinda, kuacha ubaguzi, unyanyapaa kwa watu wanaoishi na VVU. Wahudumu wetu wa afya na jamii, mnalo jukumu kubwa sana katika kufanikisha lengo hili. Kwanza nitoe pongezi kwenu kwa sababu hizi kazi mara nyingi mnazifanya kwa kujitolea. Kwa hiyo nitoe rai kwenu, tuendelee kuzifanya, tuendelee kujitoa na tuendelee kujituma katika jamii yetu hii ili tuweze kupunguza maambukizi ya VVU na UKIMWI. Pia ningependa kuwahimiza katika mafunzo haya ambayo mtakayoyapata, basi miyatumie vizuri. Hakikisheni yale maazimio au yale malengo ambayo ya mafunzo haya yamewekwa yaweze kutimia, na tunaporudi kule kwenye maeneo yetu basi twende tukayafanye yale ambayo tumejifunza hapa.
Mradi umelenga, lengo kuu la mradi ni kutoa huduma kamili, sawa, za kuzuia maambukizi ya VVU katika jamii, unaona. Kwa hiyo tunalenga huduma za kwanza za kuzuia, ambao kwa wengine wanasema nini ni prevention, kuzuia maambukizi ya VVU, unaona. Lakini pia mradi wetu au kazi hii imelenga kuunganisha na kubakisha watu kwenye huduma, sawa. Kwa hiyo tutatoa elimu ya kuhusu jinsi ya kukinga au kuzuia maambukizi ya VVU, lakini pia tutafanya kazi ya kuunganisha watu kwenye huduma, huduma za kupima, huduma za tiba na matunzo, lakini pia na huduma za kinga, unaona. Lakini kipengele cha tatu kingine ni kubakisha watu kwenye huduma, kuwapa watu ushauri, kuwapa watu elimu, kuunganisha watu na vikundi au sehemu stahiki ili waweze kupata ile kama ni elimu au support wanayohitaji ili waweze kubaki kwenye huduma, aidha iwe huduma ya kinga au aidha iwe huduma ya tiba na matunzo. Zote tunatamani watu wazielewe na kubakia kwenye hizo huduma. Nilivyosema, walengwa wetu wakuu wawili wa huu mradi ambao ndio tutakuwa na walengwa wenu wenyewe wakuu wawili ni wasichana balehe na wanawake vijana, sawa. Kwa mtazamo wa Tanzania tunasema huu ni kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 24, sawa. Kwa hiyo tukiongelea ambao kwa kitaaluma wanajulikana kama AGYW, sawa, wanawake, wasichana balehe na wanawake vijana ambao kwa miongozo ya kinchi ni miaka 15 mpaka 14, ambao tunajua ni kundi ambalo liko hatarini zaidi kwenye kupata maambukizi ya VVU, unaona. Lakini pia kutokana na jamii au nature huko mahali tulikotoka, walengo wetu wa pili wakuu ni watu wanaofanya shughuli za uvuvi. Tuko pamoja? Kwa wale wavuvi pamoja na jamii zao zinazowazunguka. Lakini vile vile walengo wetu watatu ambao tunawalenga ni walengwa wa makundi maalum, sawa. Nikiongea walengwa wa makundi maalum namaanisha wale watu ambao wanafanya biashara ya ngono huko kwenye jamii zetu, unaona, watu ambao wanatumia madawa ya kulevya au kujidunga, sawa, na watu wengine ambao wako kwenye hatarishi ya kupata maambukizi ya VVU na UKIMWI, sawa. Lakini kama tulivyosema, hatuwezi kuchagua walengwa na kuacha jamii nyingine, sawa. Kwa hiyo jamii nyingine yote itakaozunguka watu au itakaowazunguka nyie na mtakaokutana nayo, wote watakuwa ni wanufaika au walengwa wa huu mradi, hata kama sio makundi makuu yale ambayo tumewalenga.
Ukiangalia hizi afua zinafanana kwa maana ya kwamba ili tuweze kuwakinga haya makundi maalum yasiweze kupata maambukizi ya VVU, lazima tuwe kwenye upande wa dawa kinga ambayo ni PrEP. Sasa endapo kama elimu sahihi itafika katika hii jamii, lakini pia watakuwa na uelewa wa kutosha haya makundi maalum, na hawa CHV wataweza kuwafundisha vizuri kulingana na ambavyo tumeweza kuwaelekeza, basi matumizi sahihi ya PrEP yakizingatiwa, basi tutaweza kupunguza kabisa maambukizi mapya ya VVU katika haya makundi maalum. Lakini mbali na hivyo, upande pia wa pili ni matumizi sahihi ya kondom, kwa sababu tunaamini kwamba sio watu wote ambao wataridhia kutumia hizi dawa kinga kwa asilimia moja kwa moja. Kwa hiyo pia upande wa pili lazima pia matumizi ya kondom yaendelee kuzingatiwa ili yaweze kupunguza maambukizi mapya kwa haya makundi. Na ukiangalia kwenye study ambazo zimepita, hata kwenye ripoti ambayo ilisomwa siku ya tarehe 1 Disemba mwaka jana, ambayo ni siku ya ukimwi duniani, kwamba moja ya kundi ambalo liko hatarini sana kupata maambukizi ni jinsia ya kike, lakini umri kuanzia miaka 15 mpaka miaka 24. Kwa hiyo kama ile kundi likifikiwa vizuri kabisa kwa kupewa elimu, lakini elimu jinsi ya namna ya kujikinga kutopata maambukizi mapya, lakini pia hata wale ambao watapata maambukizi waweze kuanza tiba kwa usahihi, basi naamini kufikia 2030 tutakuwa tuna maambukizi mapya kabisa.
Ili waweze kuwa tayari kuamua kupima kwa kutumia vipimo vinavyoitwa PrEP au Jipime. Vipimo hivi vinamsaidia sana mteja au mwanajamii kwenda kujipima kwa uhiari wake akiwa nyumbani kwa wakati wake, na inamsaidia kujipa majibu yeye mwenyewe pasipo kushinikizwa na mtu mwenyewe. Lakini mimi kama mimi nina mteja huyu, ninapokuwa nimempatia hivyo vipimo vya Jipime, ninalazimika kwenda kufuatilia kupata taarifa za matokeo ya Jipime kwamba baada ya kupima matokeo yake yamekuwaje, na iwapo mteja huyu atakuwa amebainika au hajabainika na maambukizi ya VVU, mteja huyu anahitaji nimpatie rufaa aende kwenye kituo cha afya ili kwenda kufanya uchunguzi mwingine tena.